Tunataka tuende kuchagua viongozi na sisi watu ya Nakuru Town West. Naona gavana, kwa sababu mimi ndio nilimuomba asaidie vijana ya Nakuru Town West na amekubali. Mimi sijui ni kwa nini unasaniambia ati siwezi kusema yeye apewe kura. Sijui ni kwa nini, I don't know why you can tell me that siwezi kumpigia debe. Hata kama anaenda UDA ama akienda wapi. Eh? Tunaelewana? Na ile kitu tunaenda kuambia watu kesho pale mahali tutakuwa. Lazima wale viongozi wamechaguliwa waheshimiwe. Kuanzia Mburu na gavana, si ndio? Hiyo maneno ya Wamunyoro kusema ati anataka kuwatusi, hapana. Hiyo tutaenda kukataa kesho. Na nyinyi ndio mtakataa, unajua. Wewe ndio utapata nafasi na wengine wao watakuwa hapo, mkemee hiyo maneno ndio tuendelee. Ndio nikasema wacha niwaite hapa tukuje tuongee so that tulikubaliana tusiende pale kama hujaitwa uanze kusema nini, na kesho sitaki kuona mtu amekuja pale kama unajua umekunywa pombe, wewe paki na mapombe zako wako, si ndio? Tumekubaliana. Hatutaki tufike pale unakuta saa zingine unaongea unakuta mtu ni mlevi, ukisema hii mtu anasema hii, na hiyo hatuwezi kusaidika. Hata naona Sam Mburu wako na programu fulani tena mzuri, maybe atawaeleza kesho. Unajua hii jamaa Mburu atakangi kuongea maneno mingi, lakini anapenda kusaidia wakikuwa na gavana. Na ni mtu wako na roho safi, yeye anasaidia, anafanya nini. Iko program wako naye, pengine nitamwambia kesho awaeleze pale. Yes, habari zenu. Habari zenu.
Haya, halo, naomba tusimame tuombe. Ndugu yetu
Iko order tuliambiwa hapa, na mimi sasa nataka nikiita unasimama mnasema chairman wenu ni nani? 140 chairman ni nani? 140 tuone mikono. Chairman ni nani?
Pilot Mburu.
Sema jina yako bwana. Unajua nikisema chairman ni nani, just say your name. Naona unaniangalia nikisema chairman, I can't know whether you are the one. Gitima. Chairman wenu ni nani?
Dan.
Ako wapi?
Ndio.
Oh, ni wewe. Mimi nikisema saki mseme nyinyi nyote. Nikisema chairman ni nani, yeye anasema jina yake, si ndio? Unajua Shabab. Shabab. Shabab ni wewe peke yako. Chairman ni nani? Uko peke yako. So kama hawa sasa put X, they cannot come tomorrow. Unajua the reason why tumekuja hapo sasa, weka hiyo X watu ya nini ya Shabab mtajipanga siku nyingine. So kwa vile tunasema namna hiyo watu ya Shabab kesho hawakuji. So toa kwa hayo kwa list. Tukuje London.
Dan Juma.
Chuma, okay, andika Chuma. Mauki. Chairman ni nani? Ni wewe, wewe ndio ulikuwa unapigwa. Wewe nani, nataka ukuwe na tabia mzuri ya. Unajua wewe nimekuangalia sana. Siku nyingine umekuja kwangu kama umewekwa pengo. Lakini ile vitu unafanya huku nje bwana, nataka uende ukuwe na tabia mzuri. Ponda Mali hawako. So hawa weka X. Tukuje Masembe. Chairman ni nani? Eh? Ni wewe? Chairman iko
Oscar.
Oscar. Tukuje Menesiaku.
Kevin Asma.
Oh, ako chairman yako. Na Koren. Koren stage.
Chafika.
Sasa wachana na hiyo. So kwa hivyo ile watu wataenda kesho minus ngapi?
Shabab, Pondamali na Kone.
Hao ndio peke yao watakosa. So we will have how many?
We love 141, 2, 3, 4, 5, 6.
So tukasema one ya watu ya 140 hao ndio kidogo watapata mashini mbili na members yao ni 51. Mko 51?
Yes.
Eh? Ni wangapi kesho? Mimi najua kesho iko wengine wanapeleka Waingo. Ni wangapi watabaki? Yaani wale watabaki Waingo utaenda out of 51 ni watu wangapi watakuwa?
Wenye watabaki it is almost that.
30.
Yeah.
Eh?
Yes.
30.
Yeah.
Unajua kuona the exact number. Sitaki, unajua nani, mkiniambia 30 niseme ni 30 nini nikute you are 31, mtaniambia ni kwa nini. Tulikuwa tumeandika 51. And maybe what we will do, Koech, you will have to write maybe the names ya ile watu. Kwa sababu tukienda kuona gavana kesho hatutaki maneno ya kwenda kusema. Ni kama sasa tuende kwa gavana, tuende tuanze kuitana tuseme watu ya shamba kuja chukua mashini, mwambiwa wako. So afadhali tuende na ile group tukienda kusema ndio tumesema watu ya shamba baadaye maybe watakuja kupata yao. Gitima. Eh? Gitima. Sasa watu ya Gitima tulisema wako 35. Mtakuwa 35 nyinyi nyote kesho? 20. Ndio ngoja nilikuwa nimesema mtafute. Unaona vile mnataka kwenda kunifanyisha kazi ya ile watu wanasema ya nini? Eh? So right there. Hawa tumesema 140 ni wangapi?
30.
Na I'll tell you write those names ya hiyo watu 30. Mtuletee hiyo names. Gitima wamesema ngapi? 20. Alafu kuja Shabab. Shabab hakuna hiyo tumesema wako. Tuseme London, eh? We can't give a machine to one person. Machine ni ya group bwana. Hapa Shabab mmeandika you are 30 people. Wewe umekuja peke yako kwa nini? Machine huwezi kupewa machine peke yako. This machine belongs to watu wengi.
But
Hatukuwa tunasema utakuja njiani. Wewe wachana na hao. Unajua lazima tuheshimiane bwana. Mimi si mimi nataka machine, it's you. So if I'm here, why didn't I come late? Lazima tukue nini? London watapewa mashini moja. And mko wangapi? 40? Ni wangapi mko? Mnakuja watu wangapi? 20. Unaona jana kwa hivyo yesterday zaidi nilisema mtafute watu. Then it means ya Mungu ongea na hiyo watu. Hii ni hesabu kutoka kwa kichwa. Because if you talk to them mapema ni wakasema 40, why are you saying 20 now? It means ya Mungu ongea nao. And the next time nikisema muende mfanye vile nimesema. Afadhali unieleze uniambie hatujapata hiyo watu. Don't sit and give me figures. Sasa kama tukaenda kesho tukae kwa gavana nianze kusema London ni watu 40, mseme tuko 20. Nani anaonekana mjinga, si ni mimi? So don't make me look stupid when you are yourself is stupid. Me, I'm not. So hii ni gani? Mauki. London wamesema 20. Mauki. Chairman ni nani? Eh? Chairman ni nani? Oh, wewe. Mashini moja. Watu wangapi? Mtakuwa watu wangapi? Si sahi, mtakuwa watu wangapi? 20, 20. Bondamali. Ile vijana ya Bondamali hawako, weka X. Unaandika jina, unaweka X. Masembe. Chairman ni wewe. Mko watu wangapi kesho? 15. Mensiaku. Mtakuwa 35. Muandikie 35. Stage Koleni hawako. Mtakuwa wangapi? Ah ah. Ah ah. Hamwezi kuwa watu 100. Certificate yenu iko wapi? Unajua you will carry your certificates. Certificate ni watu wangapi?
Wacha kurenew certificate yenyewe inasoma watu wangapi?
Mkisii yako wapi? Mimi muongeleshe na Kikisii huyu, wewe ongea Kikisii.
Aye, mokobori, aye.
Hello?
Aye.
Eh.
Certificate teiyo.
Nimesema mashine ni moja moja, si ndio?
Hata Pondamali wamefika.
Hmm?
Hamisi anatetea watu.
Hao wamechelewa. Unajua hatuwezi kuwa tunasema saa 2 mkuje kutuweka hapa. Kwani nyinyi ni nani mnatuweka? Nani? Kwanza Hamisi, when you come from Bondamali and you are working in this office, then you are not telling your people to be in good time. You are the one who is supposed to be disciplined, not even them. Wewe ni inatakikana tuulize unataka kutufanyisha kazi gani? Hmm? Bondamali wamefika? Wako wapi? Chairman wenu?
Hajafika. Najua ukiona watu saa ile wanasita sita namna hiyo ni saa ile hawana chairman, lakini wanataka kujiweka chairman hapo. Unauliza mtu chairman anakaa kaa tu. So hiyo Bondamali wamefika. Wangapi mtakuwa watu wangapi?
10. Certificate yenu mkiregister mlikuwa wangapi?
Eh? No, 10 people, wewe andika vile wanasema. Bora tusifike pale tuanze kuona mmeanza kuongeza watu. Vile wamesema hapa ndio watu wanakuja hivi. Hatutaki kufika pale tuanze kuwa disorderly. Si ndio? Tumekubaliana? Na sasa what we do is hizi machines apart from hii watu wanaitwa 140, wengine wote mtapata mashini moja moja. Alafu sasa tukiendelea namna hiyo ndio sasa tuone kama kazi ikikuwa mingi tutafute mashini zingine tuongeze. Si itakuwa ni mzuri hiyo? Mtashangaa. Ama mnataka tupeane mashini mnashare? Tuseme hapa kwa share na hapa chini inawezekana? So tumesema mashini kila mtu kila kikundi moja moja, alafu vile mnaendelea tutaongeza zingine. Shida tuko naye sasa ni wale hatutajenga. Mahali tunaenda kufanyia hiyo kazi pale haijajengwa. Wala hawajajenga tutafanya aje? Ndio sasa tutafute solution hapo. Tutaongoja mashini tukuje tuweke mpaka tuwajengee ama tutawapatia, mtajua vile mtaenda kutusort tupate maoni. Sio unapewa hapo unaanza kuitisha vitu vile hujaambiwa. Eh? Ukienda pale ni kupeana speech tu. Unajua nyinyi hamjafanya hiyo maneno. Ukienda pale unaongea ile kitu inahusikana na hii maneno mnataka kuenda kufanya ya empowerment. Hii ni empowerment yetu ya Nakuru Town West through the first gentleman with the family. Governor na bwana yake ndio wamenunua hizi machines. So lazima muongeleshe and maybe muende muandike memorandum. Me I think that you, lazima maybe tutakaa tuandike memorandum ya ile kitu pia nataka mfanyiwe, si ndio? Mnasema tunashukuru hii lakini na and I want to see ni nini mnasema. Either mniambie niseme ama tupate mtu yenu moja kama huyu aseme. Mseme hata kama tumepata tunashukuru sana, lakini tunataka empowerment nyingine kama mnaweza tusaidia na nione ni vitu gani hiyo mnasema, nimueleze kwanza kama atakubali. Kama hii machines iko mahali unaweza sema machines, lakini mahali mnaenda kutengenezea si mahali mzuri sana, we can improve. If we can improve on where we are, mtusaidie tu na Mheshimiwa Arama tufanye improvement kidogo, hiyo itakuwa mzuri. Then you ask the governor to waive for you hii maneno ya licenses. Lenses, a waive lenses. Huh? A waive lenses ya kwenda kukata, kwa sababu unajua inatakikana mkate ama kila siku saa ile mnakata mseme kuwe waived. Another one, watu ya boda boda. Mimi najua mnakuwa harassed sana mkienda town. Hiyo you must raise it tomorrow. Lakini hata I will bring it up, but nataka itoke kwa mmoja wenu. Kwa sababu mimi najua watu wengi ukienda town wanasumbuliwa sana na watu ya county. Unaenda pale unakuta,
Sasa hii mheshimiwa na watu kama tatu hapo ndani.
Oh, nasikia kitu nasema kweli? Eh? Unajua tukianza kukaa kama watu ama tumelewa saa hii na ni mapema. Ndio ulisema tukutane mapema kabla hatujalewa. So tusianze kusema ile vitu, tutafika tuanze kuongea. So mimi nasema watu ya county wanasumbua watu ya Nakuru Town West. Kwa sababu mkienda mkifika pale unakuta hata unawacha mtu una drop mtu akikwambia ngoja nichukue vitu niende, unaona watu ya hiyo stage wamekamata wewe.
Yeah.
Wanasema unakuja kubeba. So that na wakikamata wanapea watu ya county na watu ya county bado wanasukuma. Hata nilikuwa nimekataa so CS nikamwambia tusikubali watu kwenda kushika watu wengine kuwapeleka pale. So hiyo inakuwa ni kitu inatakana muongee kesho. Na nyinyi mnalipa pesa ngapi? Ile mnalipa 300. Na watu ya East wanalipa ngapi? Eh?
300 basi.
So nyinyi enda mseme na watu ya Rongai.
200.
Eh?
200.
Unajua nyinyi inatakana because CBD unaweza kata hiyo 300 because yuko na customers wengi. Sasa nyinyi sema mtu kama anabebea huku masinani ng'ambo, unalipa 300 na you get a customer once in a while. Hata saa zingine upate. So tutamwambia pia mumueleze, mumwambie, lakini nataka we do something like a memorandum. Mtu unakuja unasema unampatia, then from there tuende tukae na yeye nimueleze, nimwambie awafanyie waiver. Tuanze kutembea kuelimisha watu vile inatakikana tuendelee kuishi na kufanya kazi pamoja. So ndiye amesema wa Nakuru County tukiongozwa na Governor Susan Kihika, tukutane kesho, tunaenda pale Masinjeri. Nani anapeana pasi? Mamba anapeana pasi. Tuende hapo, tuende tuongee siasa kidogo, tukuje hapa mahali mtakuwa kesho, tukuje tupeane hizi machines na tukiongea kidogo, alafu tunataka later maybe around tarehe 16 tunataka tupate opinion leaders. Opinion leaders, tuende mahali watu kama 500 maybe tukunywe chai, watu waongee maneno, muone mahali. Unajua hii nchi ni yetu sisi sote. Hii nchi ikiharibika itaharibikia kila mtu. Kwa hiyo tunataka tuone mahali ilianza kuharibikia ni wapi. Unajua ndio watu wakuja wawaeleza wawaambie how we are supposed to behave going forward, kwa sababu tumeona people are taking advantage of these issues ya serikali. Watu wameanza, nilikuwa nimeona juzi former deputy president alipiga simu mahali na akaanza kutusi Bwana Mburu na bibi yake governor na bwana yake, akaanza kuwatusi kusema vitu atatuletea governor, atatuletea MPs, atuwekee wapi. So hizi vitu lazima tukatae. You can imagine today governor na bwana yake ndio wametupea hizi machines empowering the youth, watu ya Nakuru Town West. Alafu mtu amepiga simu anasema hiyo bwana Mburu sijui amefanya biashara wapi nini, vitu za ujinga unajua eh? Sisi hatutaki tuanze kupelekwa kama watu wajinga hawajui wanafanya nini, kwa sababu tukianza kufuata ati wewe kama wewe ni mtu ya DCP ama wewe mtu ya Jubilee ama ya UDA ama wapi, si chama inaenda kufanya kazi, ni mtu yule tunachagua anaenda kufanya. Kwa hivyo tusianze kupotezwa pia na hii maneno imekuwa ati kwa sababu Wamunyoro wako DCP, ati sasa kila mtu anataka ticket ya DCP ndiye aende kupata kura. Tukienda hiyo njia tutapotea, mtalia. Kwa sababu hata siku ile tulikuwa tunafanya kampeni tuliambia watu mkasema mnajua. Sasa tena mnaanza kulia after 2 years haijaisha. Eh? Ama mnataka tuende na maneno ya majama? Mnataka tuende na maneno ya majama? Hata hapa Kaptembwa. Nyinyi mlichagua ODM mkasema nyinyi ni ODM damu. Saa hii mnalia MCA hata hamuoni. Mnataka tuende na hiyo njia tena? Kwa sababu kama watu ya Kaptembwa hapa nione kwa mkono ni wangapi Kaptembwa? Unaona nyinyi ni wengi. Eh? Afadhali hata muone mchague Waingo ama vile mtasema, lakini naye Waingo akuwa anapatikana kwa anawasaidia. Ndio unajua iko shida moja. Ukichagua watu hivi hivi utachukua Waingo usikie tena amepotea. Waingo utapotea.
Ah, siwezi potea mimi.
Usiende kupotea bwana ukichaguliwa.
Hata bibi sitaongeza.
Eh?
Hata bibi sitaongeza.
Bibi ya huyu amesema ni mzuri, amesema hataongeza bibi kwa sababu hana pesa sana. Akipata pesa ataongeza, mabibi utaongeza, haina shida. So tunataka tuende kuchagua viongozi na sisi watu ya Nakuru Town West. Naona governor, kwa sababu mimi ndio nilimuomba asaidie vijana ya Nakuru Town West na amekubali. Mimi sijui ni kwa nini unasaniambia ati siwezi kusema yeye apewe kura. Sijui ni kwa nini, I don't know why you can tell me that siwezi kumpigia debe. Hata kama anaenda UDA ama akienda wapi. Eh? Tunaelewana? Na ile kitu tunaenda kuambia watu kesho pale mahali tutakuwa. Lazima wale viongozi wamechaguliwa waheshimiwe. Kuanzia Mburu na gavana, si ndio? Hiyo maneno ya Wamunyoro kusema ati anataka kuwatusi, hapana. Hiyo tutaenda kukataa kesho. Na nyinyi ndio mtakataa, unajua.
Wewe ndio utapata nafasi na wengine watakuwa hapo, mkemee hiyo maneno ndio tuendelee. Ndio nikasema wacha niwaite hapa tukuje tuongee so that tulikubaliana tusiende pale kama hujaitwa uanze kusema nini, na kesho sitaki kuona mtu amekuja pale kama unajua umekunywa pombe, wewe paki na mapombe zako kwako, si ndio? Tumekubaliana. Hatutaki tufike pale unakuta saa zingine unaongea unakuta mtu ni mlevi, ukisema hii mtu anasema hii, na hiyo hatuwezi kusaidika. Hata naona Sam Mburu wako na programu fulani tena mzuri, maybe atawaeleza kesho. Unajua hii jamaa Mburu atakangi kuongea maneno mingi, lakini anapenda kusaidia wakikuwa na gavana. Na ni mtu wako na roho safi, yeye anasaidia, anafanya nini. Iko program wako naye, pengine nitamwambia kesho awaeleze pale ya maneno ya pikipiki, lakini atawaeleza kesho. Maybe kama anataka vile anataka pia kusaidia watu na maneno ya maneno ya empowerment ya pikipiki. Hivi najua wengi wenu hapa mapikipiki pengine si same. Mtu anaenda anakupea pikipiki anakuambia unampelekea sijui pesa ngapi. So if we can find a way ya kupata pikipiki, wewe unaambiwa unalipa hata kama ni 60 shillings ama pesa kidogo ikuwe ni yako. Hiyo pia itakuwa ni nzuri. Lakini hiyo pia ataenda kuongelea, alinieleza tu juu juu. So nyinyi mtakuwa watu ya bahati sana kutoka Nakuru Town West. You will be the first road ya ile watu wanaenda kusaidika. Hata unajua wajumbe wengine hawajajua leo. Tukienda pale ndio utaona watakuja kusema waanze kusema, lakini sio leo tutakuwa tumepata machines, maybe wakienda kupata machines tutakuwa tunapata pikipiki na kuendelea namna hiyo. Si itakuwa ni mzuri. Sasa wacha turudi tena kwa wale hawajapata, kwa sababu these are only 11 groups. So tukimaliza hii alafu tupate tena another group kama hiyo, so that kutoka, kwa sababu watu ya Kapkures bado na Baruti pia wasiende kuona walikuwa wamefanya nini.
Ano, na Baruti.
So wewe ukirudi utapita round upate hiyo group ya Kapkures na Baruti mara nataka kuweka pia wapate. Tunataka tusaidie watu wote bila kuuliza wewe ulipiga kura wapi ama unaenda kupigia nani. Tutajua ikifika wakati kama hiyo watu wataanza kupiga kura mahali wanataka, si ni kweli?
Yeah.
So sijui nimeongea kila kitu ama iko maneno. Kama iko maneno maybe wacha sasa turudishe kwenu. Chairman, unaongea mwisho wewe ukikuwa mdosi. Ukikuwa mdosi unaongea mwisho, si ndio? Wacha turudi kwa hawa. Iko maneno? Sema tu mahali unaona hatujasema mzuri. Wacha nione kwa mkono kama tumekubaliana. Asante chairman.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mko salama? Mheshimiwa, tu labda ningegusia tu mambo ya Mheshimiwa, labda ningegusia tu mambo ya ubomozi ya nini ya pipeline Weavers ilibomolewa na Soko Mjinga. Labda kesho, labda kama tungeraise hiyo issue kwa governor, labda anaweza kuwa na njia badala ya
Hiyo ni yangu. Hiyo governor is not national.
Okay.
Hiyo ni yangu. So raise it here. Raise it here, I will answer you.
Ningependa tu mheshimiwa, labda uweze kusaidia wale wa mama wamebomolewa labda manyumba pale wanahitaji miavuli.
Lakini hawana shida. Hawana shida kwa sababu tulipita hapo tukakubaliana kwa wewe ndio ulikuwa una represent. Hao watu msione kitu inafanyika uanze kusema kama hujajua ni nini, kwa sababu wewe ni kama hawajakutuma. Hujajua ni kwa nini anabomolewa, kwa sababu tulipita kila mahali tukakubaliana. Ama unataka nikupigie simu hapa? Wacha nikupigie. Ngoja kidogo, wewe kaa chini sasa, kwa sababu wewe hujajua. Wewe ongea ya hii vijana. Usianze kuongea ile hujui wewe. Hiyo watu wanaweka ile nini ilikuwa inatoka chini, tulianzia pale tukaenda mpaka mwisho. Na as far as I'm concerned, when I talk to the DC, nikiongea na chairman na kila kitu, hakuna watu wanalalamika hapo. Wakitomaliza kubomoa, watu wanarudi hapo wanajenga hapo. Na tulikuwa tumekubaliana. Lakini wewe ni mtu mzuri, uliona ukibomolewa ukafikiri iko makosa. Wewe unajua, wewe mimi nataka uangalie ya hii vijana. Vijana, wewe unakuwa in charge. Hii Nyambano ni kama amelala.
Maybe
Endelea.
ni kusema tu hiyo, naomba tena niwasalamie. Tusalamiane tu, salamu si mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa
Nyambano kwa kile mimi nataka kuongea Kiswahili na ongea na sauti. Na nimekuweka speakerphone.
Eh,
Nimekuweka speakerphone.
sawa, nimesikia.
Na niko na watu wengi hapa wametoka pande ya huku chini. Hapo hapo mahali watu wanabomolewa iko shida gani?
Hapa penye kumoka
Hiyo watu ya pipeline wanabomoa iko shida?
hapa hakuna shida, walikuwa wanabomoa, wanaendelea kuweka mchanga, tunataka alafu ndio tukuje juu.
Ndio vile tulikuwa tumekubaliana, si ndio?
Eh,
Kwa hivyo hakuna shida.
Hakuna shida yenye iko, tunapokuwa tunasema wasipitize ili wafanye haraka, wamwaga mwaga mchanga haraka ndio tusumbuke sana waitanda.
Ah. So kwa hivyo hakuna shida saa hii, wabomoe haraka na waweke haraka ndio mrudi.
Yaani hizi gari zenye zinamwaga mchanga zimwage haraka, so that ndio hiyo tractor ya kulevelize ikuje, hiyo maneno ite. Hakuna mtu mwenye ako na shida hiyo.
Okay, sawa.
Hiyo tuliagree na tulikaa kwa mkutano tukiwa na under your leadership, tukaelewana kwamba wakitandaza sisi hatuna shida ingine.
Okay, sawa sawa. Okay. Uko na maneno tena?
Haya chairman, ndio pia kuongezea ile George amesema yote. One thing yenye ilikuwa imeleta shida sana, it's also good to know. Hiyo area ya Mwariki, pahali pipe iko ilikuwa imepaki kama inchi 6 ndio ifikie, na hiyo kama hiyo pipe ya mafuta ingetoboka, dunia hii ingeleta shida sana. So imesemekana wacha hiyo itengenezwe mzuri, wajaze mchanga, alafu pahali mtu alikuwa, kila mtu pahali ulikuwa, biashara yako bado utarudi hapo.
Hello?
Mandugu, how are you?
Fine, thank you, Mheshimiwa Mbiore.
Mbiyande kabisa. Leo niko na watu wengi hapa, makabila wengi wote, hata tungeongea Kikisii, lakini wacha nitakupigia tuongee Kikisii baadaye.
Okay, sawa.
Now, the concern ya hii watu hawana maneno vile tulikuwa tumekubaliana, nobody is complaining.
Yes. Yes.
I hope hakuna complaint imekuja.
Yes, please. No, sijapata.
What they are saying, wako sawa kabisa, hawana maneno.
Sijapata complaint yoyote. Yeah.
Kwa sababu vile tulikuwa tunasema mkimaliza warudi mahali walikuwa, hawana maneno, hiyo tulikubaliana.
Yes.
Lakini wanasema ile mama ile ni imemwagwa hapo mchanga.
Yes.
It is taking long kutandazwa kwa sababu wakora saa zingine wanakuwa hapo. Maybe can you waharakishe kidogo, wakiweka mchanga tupate watu wanakuja kutandaza
Okay, sawa.
ile tractor. Ndio hiyo tu shida, hata nimeweka speakerphone ndio wasikie vile tumesema.
Okay. Sawa, what I will do, nitapigia the team on the ground. I know there was a small issue uploading ya budget kidogo because hatukuwa tunataka kuchukua watu wengi hata casuals alafu wachelewe kulipwa. But I am making arrangements maybe by Monday, Tuesday, utaona increased activity. I hope the budget will have been uploaded by then.
Itakuwa mzuri. Ah, itakuwa mzuri sana.
Lakini tunaendelea tu, tunataka tumalize alafu at least tufunge hiyo kazi hapo.
Kabisa tunashukuru.
Wacha tu nipige simu niulize what is the position alafu tutakwambia.
Okay, asante, asante mheshimiwa.
But I will pick it up, nitaichukua.
Nitakupigia mdosi, nitakupigia.
Sawa, asante.
Unajua ni ndugu ya mandugu yule MP, hata karibu nimuite mheshimiwa na hajatoshea kuita. So hiyo maneno ya those people, we are in agreement. Vile wanamaliza kuweka, lakini what we said, anybody, kwa sababu kulikuwa na ilani ilikuwa imepeanwa mbeleni, kama ilikuwa imepeanwa na ukakuja kujenga kwa pipeline, hiyo tulisema ibomolewe. That's what we agreed. So kama iko mtu ile mtu anabomolewa peke yake ni yule alienda kujenga, kama tumesema hiyo mahali itandazwe, hiyo tu.
Thank you, Mheshimiwa.
Kwa hiyo sijui nani amekuja? Kori?
Wametuma Muchiri.
Oh, okay.
Thank you, Mheshimiwa. My name is Kevin Asman, Youth Chairman, Nakuru Town West. First of all, Mheshimiwa, nataka kushukuru sana. You are playing a big role haswa kwa vijana wa Nakuru Town West. Na wakati ulitupea ofisi kwanza tukakupea proposal ya driving school, you did it. Kuna bado wanaendelea. Tukakupea another proposal ya car wash na tumeona Mheshimiwa, tumeng'ang'ana kadri ya uwezo wako, tunaenda kupata kesho. Tunasema tu asante Mheshimiwa. Nikisema Mheshimiwa pia sisi vijana wa Nakuru Town West, wacha tukue united. Unity is power. Tusikuwe watu wa kukongana kongana. Nikiongea tu labda upande wa Juma, vijana wangu wa Nakuru Town huku Kaptembwo wamenilalamikia kwamba kuna wafuruka huko town wa bodaboda.
Wanafanya nini?
Hawa bado ni vijana wa Mheshimiwa Arama, wanakuja kuniambia muelewane huko town. Kama ni watu wa London, watu wa London wako na ruhusa kuja kubeba Kaptembwo, wabebe Rhonda, na watu wa Rhonda wako na nafasi pia waenda wabebe huko London. So huko town, Juma, wewe ni kiongozi, naomba tu kwa heshima uelewane nao huko town ili mfanye kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi wote ni timu Arama na tusikosane, tukue kitu kimoja. Ni hayo tu Mheshimiwa. Thank you.
Iko ile utaratibu imewekwa. Let's not mix issues here. The reason why tulikuwa tunasema kila watu wakue kwa stage yao ni kwa sababu watu walikuwa uhalifu ilikuwa inakuwa mingi. Theft. Msikubali mtu akuje kubeba kwa stage yenu kama hamjuani.
Because mtu anakuja anajifanya anataka kubeba, kumbe anataka kufanya kitu mbaya. Kwa hivyo vile ulikuwa umeenda, lakini what I was saying, wamebeba mtu kutoka hapa kuenda London. Amekuambia niongoje turudi na wewe. Hii iko makosa kweli kuongoja? So ndio tulikuwa tunasema, and I think what we need to do, sijui ile chairman yako wapi, ile chairman yenu ya ile tulipewa ofisi hapa.
Nani wakina David.
We need to have a meeting na watu ya boda boda very soon. Tukuje tuweke sote wote watu yote ya stages. Tukutane mahali, tukue ni wangapi, tujue ni watu wangapi, tukae tuongee, tukubaliane vile tutakuwa tunasaidiana kwenda mbele. Kwa sababu hata hizo pikipiki zinakuja, kama zitakuja lazima tupate tuone ni nani anapata, ni nani hawezi kupata, na huyu kama huyu hajapata itakuwa nini, ndio tupangane. Lakini kwa sababu nyinyi mnajuana vile huyu chairman amesema, msianze kukorogana na nyinyi mnajuana. Kwa sababu now you know the unit of purpose is not there. Ukikuta mtu ya London ni mwana boda boda, ni mtu anajitafutia, anapiga mtu ya Kaptembwa, unajua na mnajuana, sio ni mbaya. Wacha tukue kama mandugu na madada, si ndio? Maina.
Habari zenyu wana West. Kwa majina naitwa Moses Kang'aina. Mdosi, number one, ningetaka kusema nashukuru sana kwa hii kazi yenye umefanya. Endelea na hii roho. Si rahisi kupata member of parliament anafanya kitu kama hii.
So kwa sababu tumekubaliana namna hiyo.
Mdosi, sijamaliza bado.
Oh, hujamaliza?
Sijamaliza. Ninataka kufanya mdosi kusema wewe ukifanya kitu moja unamalizaga mpaka mwisho. Kuna kitu kingine nataka uingilie na tusumbua hapa kama vijana wa West. Hii story ya community policing, mdosi, tunataka at least tuchague mpya. Hao watu wamekaa hapo karibu miaka hata miaka mingi sana.
Sawa, hata usiendelee hiyo. Hiyo hata mimi nimekubaliana 100%.
Umekubaliana na mdosi?
Nitaita DC, ngoja hata nimuite.
Eh, mwiteni. Iko sawa.
Hiyo community policing hiyo ndio tutavunja kwa sababu hawa si watu wameandikwa, wanakaa hapo ni kama wameandikwa.
Wakuteka advantage. Hata sisi vijana sasa hivi nataka wenye wanachaguliwa ni vijana kama sisi.
Isengage, simu yake ingengage. Hiyo nitawaita hapa. Alafu tuweke tarehe tuende tuchague watu wengine.
Chague.
Sawa sawa.
Na mdosi, yenye tena nimefurahia mdosi, wewe unajua sisi tunakuwa nyuma yako. Kitu yoyote mbaya ama mzuri ukifanya tuko nyuma yako, si hatujali, sisi tunataka na wewe. So hata masaa ingine utakuwa ukitext simu waambie ni kitu imesumbua. Tuko na mbogi hapa. Tutakufanyia, unajua wajui Nakuru ni kusema nini? Eh, Nakuru ni moto. Wacha siku watakuja wataona tu wasalimia hapa.
Asante. Asante.
Mwisho.
So
Mdosi, tusaidie kwa hiyo. Unaona karibu wamefanya vijana wetu wengine wako huko juu na ni bure tu, wengine wametoa bond na ni bure. Hakuna juzi walikuwa washike vijana wetu wa Ronda huko, bahati nzuri kwa wasaidia wakatoka. Sasa wangekuwa wanaumia huko juu. Ndio huyu mmoja hapa ako hapa hivi alikuwa ameenda.
hata hiyo tutasort. Nilikuwa nimesema hiyo tutaenda kusort. Nimeongea na OCPD.
Hiyo kitu shughulikia sana juu saizi vijana wote wa Town West wamereform.
Okay.
Hata Deno ni hiyo pombe tu inamsumbua kidogo, hiyo wa mauti huyu. Pombe tu. Huyu sasa ni kijana mzuri. Tumereform ama aje vijana, tuko sawa? Eh.
Wewe mimi nataka kuna maneno.
Sasa tuko tu sawa.
Niko na maneno mdosi. Vijana power. Acha nikushukuru kwa kuunganisha vijana wote Nakuru West. Na especially kama London tumeshukuru kabisa kwa ile kazi ulifanyia daktari mpaka akarudi job. Tumeshukuru na tutakuja kushukuru kwa ile ya ukweli. Hiyo tutakuja nyumbani, nyumba ya tent. Tushukuru hiyo rasmi. Lakini nilikuwa na request moja kwa hii mambo ya kwenda kesho huko. Sisi kama watu wa London, hiyo ofisi iko pale juu. Na singeona haja ya kuteremka huku. Tungejipanga pale London sisi tupatane tu pale mara moja.
Better, yes.
Yeah.
Watu ya London nyinyi mtaenda tu. Hao wengine watakuja hapa London, nyinyi muende tukutane huko.
Alafu ingine na nijibu tu hapo kwa sababu chairman ameraise hiyo issue. Sisi hatujafukuza mtu. Sisi kitu tulifanya, wale watu wa unasema wale watu wako na fitina. Wale watu tuliwaambia aje huku kwetu, huku ni London na sisi tuko Nakuru West sisi wote. Lakini tuungane tufanye kazi, hatukufukuza mtu. Tuliongeza watu. So wale watu wanakupea fitina, waambie waache hiyo fitina, na kama hawataki kufanya na watu wengine waondoke.
Fitina hiyo inakubalika kila mahali.
Asante.
Fitina, ukisema hutaki kufanya kazi na fitina, fitina inakuwa kila mahali. So wacha tuwachie hapo kwa sababu tuko na group ya wamefika.
Wameanza kuingia.
Wameanza kuingia.
Niko nimalizie tu dakika moja.
So unataka kumalizia?
Yeah.
Okay, mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa. Nasikia siku hizi anaitwa mheshimiwa.
Vijana mko fiti?
Mheshimiwa.
Tuko fiti.
Mimi nimeenjoy sana wazee na mheshimiwa, tuko pamoja na lazima hii form 4 utafanya na tutahakikisha umeenda mpaka hiyo form 4 umemaliza. Lakini vile mheshimiwa amesema, tafadhali tushikilie madam yetu Susan Kihika because huyo mama ndiye ametusaidia kabisa. Wengi wamekuja wameenda, lakini hatujapata maendeleo yake. Si ni ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Na mimi naomba tu wazee, kesho watu wenye wataongea wazee, hebu mshikilie huyo mama na muongee point mzuri, because mimi nilipoteza ango yangu na naenda nasafiri leo. Sasa kuna wengine wataenda nao, lakini wenye mnaenda huko, mimi hata nimefeel mweshi, nilikuwa nataka hata hiyo mkutano ikuwe next week nikiwa, lakini ni sawa tu juu umepanga. Leo ni baba yetu na tutakushikilia. Lakini sisi yenye tunasema lazima tushikilie mheshimiwa wetu Arama, si ni ukweli?
Kabisa.
Sasa tutamshikilia.
Kabisa.
Hao wengine wenye wanakuja sasa, mnajua time yetu ikifika, si ni hivyo tu vile tunafanya, si ni ukweli? Lakini mheshimiwa, sisi tutakushikilia hata kama Kashoka anakuongea, siku moja hata yeye atakuja tu, hata yeye tutakutana tu na yeye, because wewe umetushikilia kama baba yetu. Haya, ndugu yangu Teno, tafadhali Deno, rekebisha kabisa. Tunataka sisi tusonge kama vijana na tukue kitu kimoja, si ni ukweli Juma? Tushirikiane na tukue kitu kimoja. Shababu wapendane na Mazembe, Mazembe wapendane na Mauki, Mauki pendane na 140, 140 pendane na Kithima, Kithima pendane na London. Si ni ukweli? Na hivyo tukifanya hivyo ndio tutakuwa kitu kimoja. Mheshimiwa, asante sana, wacha Mungu akubariki.
Asante. So,
Mjambo vijana. Unaona mheshimiwa anafanya kazi mzuri. Hii mambo ya empowerment anaendelea kuwasaidia sana. Juzi amepeana Uwezo Fund 3.1 million. Saa hizi mnapata car wash machines na program zingine zinaendelea. So kila group muwe na certificate ndio mtasaidika. Kama hii program ya kesho, watu wa Nakuru Town West wacha tu wa organized. Kila group mkuje na certificate vile tumesema hapo. So the chairpersons wa kila group attach hizo names za au members nyuma na certificate mkuje nayo kwa ofisi hapa. Thank you.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu gavana wanapeana pesa ile tulikuwa tunasema. Kama ulikuwa umepata ingine, kama wengine hawajapata, ndio tupate hii ya county government. That's why we should have those certificates. Na kama certificates haziko, kuja huyo awaleza awaambie vile tutapata. Kama you have not renewed, kuja hapo, huyo atatusaidia tu renew. Si itakuwa ni mzuri? So si tumalizie hapo. Tumalizie hapo, tuonane kesho na tupangane mzuri kesho. Kesho nafikiria tutapangana. Hata wacha tuone kama mtakula lunch ya gavana na maneno itakuwa sawa. So pia tumepanga. I'm sure kesho mkitoka mtafurahi. So wacha tuone mtu atuombee. Kwa nani anaomba?
Wacha niwaombee. Ule.
Pastor.
Oh, pastor ako hapa. Pastor ako.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe.